Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna biibadika as-salihin. Allahumma alhimna rashada wa alhimna al-ikhlasa was-sawaba fi a'malina wa af'alina wa saqanatina wa jami'i a'malina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama katika siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu za usomaji wa Qur'ani, ambapo tukiwa bado katika msingi ya usomaji wa Qur'ani katika kipengele cha kuweza kuzitambua hurufi hijai, kuzitambua herufi za Kiarabu. Maana pasina kuzitambua herufi hizi za Kiarabu mtu aweze akasoma Kiarabu au mtu aweze akasoma Qur'ani. Ama siku ya leo tutaendelea na darsa ya pili, ambapo mtunzi wa kitabu anasema ad-darsu thani, darasa la pili, huruful hijai almurakkaba, herufi za Kiarabu almurakkaba zilizopandana. Ad-darsu thani, darasa la pili, huruful hijai, herufi za Kiarabu almurakkaba zilizopandana, au kwa maana nyingine tunasema kwamba zilizounganishwa. Ad-darsu thani, darasa la pili, huruful hijai, herufi za Kiarabu almurakkaba zilizopandana. Hasa mwanzoni tulisoma huruful hijai almufrada, kwamba hizi herufi za Kiarabu zikiwa peke yake peke yake, tukaweza kuziona kwamba zikiwa peke yake peke yake zinakuwa katika namna hii, kama tulivyoweza kusoma kuanzia alif hadi ya, tukaweza kuzisoma na imani kila mmoja amepitia. Hasa hizi herufi za Kiarabu huwa zina sifa tofauti na herufi za Kiswahili, lakini pia tofauti na herufi za Kiingereza. Zenyewe huwa zina tabia ya kuweza kuunganishwa na kubadili muonekano wake au kubadili maumbo yake. Hapo katika hizo herufi kuna baadhi ambazo zenyewe ndo zina tabia hiyo ya kuweza kubadili muonekano wake. Lakini cha msingi katika hizi herufi za Kiarabu ni kwamba mtu anatakiwa atambue, ajue kwamba ule muonekano wake wa asili ni upi. Kwa mfano alif ipo kama moja, lakini ba inakuwa ina umbo hili, lakini kwa chini na nini, ina nukta. Na ukiangalia katika hizi herufi zote kwamba herufi ambayo chini ina nukta moja na katika umbile hili ni ba. Lakini ukija ukiangalia hii jim ina nukta moja chini, lakini umbile lake ni tofauti na la umbile la nini, la ba. Kwa hapo unatambua kwamba herufi ambazo zina nukta moja chini ziko mbili, ambayo ni ba na ja na jim. Lakini utofauti wake uliopo ni utofauti katika maumbile. Ukija kuangalia herufi nyingine ni ta. Ta yenyewe huwa ina nukta mbili juu. Ukiangalia huku herufi ambayo ina nukta mbili juu ni ya peke yake, yenyewe tu ndio huwa ina nukta mbili juu. Kwa hiyo zipo herufi mbili ambazo zina herufi ta ndio ina nukta mbili juu, lakini kwa herufi ya yenyewe ina nukta mbili chini. Ukija kwenye tha yenyewe ina nukta tatu juu, lakini ukiangalia herufi nyingine ambayo ina nukta tatu juu ni shin, hii shin. Lakini utofauti wa tha na shin ni kwamba Ni kwamba thaa yenyewe inakuwa kama kabakuli fulani hivi, lakini shin yenyewe inakuwa ni herufi ambayo inakuwa ina meno mawili. Umeona? Halikadhalika kwa hizi herufi nyingine zinakuwa zinatofautiana. Kwa kikubwa cha kukiangalia nini ni sifa, ule muonekano wake. Kwa tukianza kwa kusoma Adarsu thani, darasa la pili, huruful hijai, herufi za Kiarabu, almurakkaba, zilizopandana au zilizounganishwa. Alif, lam, alif. Sasa hapa zimetofautishwa kwa rangi. Ukiangalia hizi herufi zote kuanzia hapa hadi hapa mwisho, unakuta rangi ambazo wametumia ni hizi rangi nyeusi, rangi nyekundu, rangi ya bluu na rangi ya kijani. Kila unapoona rangi ujue hiyo ni herufi ambayo inajitegemea, lakini imeunganishwa. Kwa mfano hapa, hii herufi ya kwanza ni lam, alafu herufi ya pili yenye rangi nyeusi ni alif. Alkadhalika kwa hizi herufi nyingine hivyo hivyo zimeweza kutofautishwa. Kwa tutaanza kusoma alif, lam, alif, lam, alif. Kwa ukiangalia hizi herufi mbili, herufi ya pili na herufi ya tatu ni kitu kile kile, sema tu muonekano namna ilivyoandikwa ndo tofauti, lakini ndo kitu kile kile. Tunaendelea. Hii inayofuata ni ba alif, lam, alif. Kwa hapo unakuja kuona kwamba muonekano wa lam ikiwa imeunganishwa na alif ina mionekano takribani mitatu. Muonekano wa kwanza ni huu ambao tumeweza kuona hapa. Muonekano wa pili ni huu, lakini muonekano wa tatu ni huu. Haya, tukiendelea, hii herufi ya mwisho ni nini? Ni lam. Haya, lakini muonekano mwingine wa hiyo lam ikiunganishwa na alif ni huu hapa chini, ambapo hii pia inasomeka lam alif. Tukiendelea kusoma, hii inayofuata ni hii kwa hapa juu. Kwa hapa juu hii ambayo nimewekea rangi hii. Kwa hapo juu hiyo ni lam, alafu hii ya chini yake ni ha. Kwa hapa inasomeka lam ha, lam ha. Hapo tumeelewana. Lakini hii inayofuata ni lam alif, inayofuata ni ba lam ba. Kwamba herufi ya kwanza ni ba, herufi ya katikati yake ni lam, na herufi ya mwisho ni ba. Kwa hiyo inasomeka ba lam ba. Herufi inayofuata ni kaf. Herufi inayofuata ni kaf. Kwa huu ni muonekano wa kaf, huu pia ni muonekano wa kaf. Tukiendelea mbele, hii inayofuata ni kaf ba. Inayofuata pia ni kaf ba. Inayofuata ni kaf alif. Hii inayofuata pia ni kaf alif. Inayofuata ni ba kaf ta. Umeona kwa kaf katikati. Inayofuata ni ta kaf tha. Hapo tumeelewana. Kwa tukiangalia zote hizi, mstari wa kwanza hadi huu mstari wa pili na mstari wa tatu, hizi ni herufi ambazo tutazipitia kwa wakati huu. Tuongeze na wanne ili watu wasiweze kuchanganyikiwa sana.
mtu aweze kuelewa. Kwa mstari wa kwanza hadi mstari wa ngapi? Wa nne tutazipitia kwa wakati huu. Tukiendelea, hii inayofuata hii ni ba, hii ta, hii tha, hii nun, hii ya. Hii inayofuata ni ba alif. Umeona? Kwa hapa mstari wa kwanza hadi mstari wa nne ndo herufi ambazo tumeweza kufanyaje kuzipitia. Nitazirudia tena. Ad-darsu thani, darasa la pili. Huruful hijai almurakkaba, herufi za Kiarabu zilizopandana. Alif, lam, alif, lam, alif, ba, alif. Ba, alif, lam, lam, alif, lam, lam, alif, lam, ha, lam, alif, ba, lam, ba, kaf, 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 ba, kaf, ba, kaf, alif, kaf, alif, ba, kaf, ta, ta, kaf, tha, ba, ta, tha, nun, ya, ba, alif. Kwa hizi ndo ambazo tumeweza kuziona kwa wakati huu. Kwa hapa nahitaji kila mmoja aweze kupitia hizi herufi zote kuanzia hapa hadi mstari wa kwanza hadi mstari wa nne kwa umakini. Alafu baada ya hapo nitamtaka kila mmoja aweze kusoma, aweze kujaribu kuunganisha hizi herufi zilizobaki kuanzia mstari huu, mstari huu wa tano, huu mstari huu wa sita, mstari wa saba. Kwa hiyo mistari mitatu, mstari huu, mstari huu na mstari huu. Kisha mtatuma audio, sio lazima video, mtatuma audio ya kila mmoja namna atakavyoweza kuzisoma, ili niweze kuona mmefikia kiwango gani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.